Tunasalimia mkutano mjina la Bwana Yesu Kristo. Tutasimama tusome neno la Mungu. Wafilipi sura yake ya 4, shairi yake ya 4 mpaka shairi yake ya 7. Tutakuwa tunatafu numero 56. Wafilipi sura yake ya 4, shairi yake ya 4. Furahini katika Bwana siku zote, tena ninasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana ni karibu. Msijisumbushe wenyewe kwa neno lolote, lakini katika kila neno kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, maombi yenu yajulikane na Mungu. Na salama ya Mungu inayopita akili zote italinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Amen.
Sote tuombe Bwana. Oh Jésus. Oh Jésus-Christ. Tusaidie Seigneur Jésus-Christ. Tusaidie. Tusaidie Seigneur Jésus-Christ. Ufanye kazi maisha. Jésus-Christ Mungu wetu. Tusaidie. Tusaidie Seigneur Jésus-Christ. Mmoja wetu Baba, hakuna kutuwezesha ongezea, lakini wewe msaada wetu. Tusaidie Seigneur Jésus-Christ. Baba, nachacha kwako Baba, tusaidie, mshughulikie mfalme, msaidie Seigneur Jésus-Christ, msaidie, mshughulikie, acha Seigneur pamoja nasi siku ya leo. Oh Jésus-Christ, Mungu wangu, ce soir, tubariki ce soir, pamoja na kazi maisha. Tusaidie Seigneur Jésus. Jésus Christ, Mungu wangu, tusaidie. Jésus Christ. Nina furaha katika Bwana na kama ndege naimba, najua kwamba nyakati zote Babangu na nyingine. Amen. Taketi. Tupokee salimio ya wapendwa. Kuna ndugu yetu Obedias na Biefe kutoka Goma, wanasalimia makutano mshina la Bwana Yesu Kristo. Tunakuwa ndugu yetu David wa Rumani, naye alisalimia makutano mshina la Bwana Yesu Kristo. Tunakuwa ndugu yetu Eric wa Kinshasa, anasalimia makutano mshina la Bwana Yesu Kristo. Tunakuwa ndugu yetu Maombi wa Lubumbashi, naye vile vile anasalimia makutano mjina la Bwana Yesu Kristo. Mungu apate kuwabariki. Tunafika wakati wa kutukuza Mungu wetu na nyimbo ziko kwenye ubao.
Mimi siwezi kitu, nitafanya nini? Mimi siwezi kitu, siwezi kujiokoa, siwezi kujisafisha, siwezi kujigeuza, siwezi kujisafisha, nitaomba kwake Yesu. Nitafanya nini mimi nijue Mungu? Nitafanya nini mimi nijue Mungu? Sijui mawazo yake, sifahamu nguvu zake, sijui upendo wake, sijui imani yake, sijui wala udhaifu wake. Nitaomba kwake Yesu mwenye hekima, anifahamishe mtu aliyeumba. Nitaomba kwake Yesu mwenye hekima, anifahamishe mtu aliyeumba.
Nini na mwili wangu? Nitafanya nini na mwili wangu? Nasikia sifahamu, natazama sioni, nahisi fanye na mwana siendi, na mwili una matata, wachokoza roho yangu. Nitaomba zaidi Yesu, nitapewa nguvu jina lake Yesu. Nitaomba Roho msaidizi Yesu, nitapewa nguvu kwa jina lake Yesu. Nitafanya nini mimi niseme vema? Nitafanya nini mimi niseme vema? Sijui kusema sawa, maneno yaniponyoka, nayo yanachanganyika, mabaya hata mazuri, yote yatoka pamoja, siwezi kuyarudisha. Ninaomba kwake Mungu anisamehe, nikaseme ile lugha mpya vizuri. Ninaomba kwake Mungu anisamehe, nikaseme ile lugha mpya vizuri. Roho inapenda kutumikia Yesu. Roho inapenda kutumikia Yesu. Ni mwili unakataa, unanizuia sana, badala ya kuhubiri naenda kwa shamba langu, naoa wizara yangu. Ninapotaka kuomba, uvivu unanijia, kama nataka kuimba, watu huja na maneno. Unisamehe yananifikia, lakini si rafiki. Mungu utanisamehe hayo makosa yananifikia, lakini si rafiki.
Ombi hili ambalo tumetolea Bwana upate kulikubali, sababu ni wewe ambao uliumba masikio na wewe uko na masikio. Ndiyo maana acha maombi haya ambayo tumekuomba kupitia nyimbo hii ipate kufikia na ujibie kila mmoja wetu. Tazama Bwana, tunafika tena wakati muhimu ya neno lako, akaa mtumishi wako kwa magharibi ya leo, na utupatie wakati mzuri tena pamoja na wewe. Jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Namabashibya kandi omwirina ly'Omukama wethu ni Yesu Kristo.
Tena nawashindisha mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Thubosi thukahalhamba Mungu okwima ethushibikya.
Sote pamoja tutasifu Bwana pamoja,
Kusangwa omo mubiri ono mothukaholera,
sababu ndani ya mwili tunakufa,
kutse omo mubiri ono ithwasigha Nyamuhanga oko lhuhande lhuwe ithwaghenda omo nzira syethu.
ama mwili tunaacha Bwana tunafuata njia zetu,
Lakini nilhukolhuwe wukabyaho nayi ingabya hano,
lakini ni neema yake wewe kupatikana hapo nami kupatikana hapa,
kyamaleka ithwashima kuyima.
ndio sababu tunasifu pamoja.
Basi thukaendelea,
Basi tukisonga mbele,
wimaye erisako libuyirire.
ukamate andiko takatifu
Ekihande ekyo ekyamasako buyirire omo kitabu kya Nyamuhanga Matayo
ile kipande ya Mathayo
8:29.
8:29.
Ndi
Tutasoma mjina la Yesu Kristo. Na tazama, walilalamika wakisema, Tuna nini nawe wewe mwana wa Mungu?
Ndiyo.
Wewe umekuja hapa kututesa mbele ya wakati? Basi kulikuwa mbali nao kundi la nguruwe wakikula. Pepo wachafu wakamsihi wakisema, kama ukitufukuza uruhusu twende kuingie katika kundi la nguruwe. Akawaambia, kwendeni.
Ndiyo.
Nao wote wakatoka wakaingia nguruwe, na tazama kundi nzima wakatelemuka mbio chini ya kenge hata baharini, wakakufa ndani ya maji.
Basi asante Bwana kwa neema kubwa ambayo nakumu katupa tufike mahali hapo ili tushiriki tena katika uwepo wa Biblia. Sisi ni wanadamu kwa wanadamu, hatuna cha kufanyiziana papa, lakini utuje msaada, utufanyizie kitu fulani ambacho ndugu akina dada walikuja ili wapende wapewe nacho. Mimi siwezi kuwapa na weze wakanipa kitu, lakini msaada wa Roho Mtakatifu njoo utatenda kazi kwetu na kwangu na kwao. Hivi jinsi tutakavyobariki pembeni za dunia kupitia neno, nasi tubarikiwe nawe katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Basi mubane eriteka bumbobombo.
Basi mpate kukaa.
Twanabya nenzumwa eyikabwithino munabwire amasako anamubererera omu meso wetu.
Tulikuwa na somo ilikuwa nasema leo maandiko yako yanatimia machoni petu.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Mutwakanire konzumwa ikabwithino
Tulizungumzia somo linalosema
omughulhu olhuko lukuwethu.
wakati wa neema yetu.
Amen. Olhuko wolo abandi babiribulhalo.
Ile neema wengine wameikosa.
Thi olhuko wolo lukabithuhikira enoka enabuyora kutse omokongo
Ile neema ilitufikia huku Butembo ama Mkongo kupitia mutu.
erilhabira omundu. Thi neryo omundu oyo omungu akamuhulha omo syonzira nyinji nyinji.
Sasa yule mutu Mungu anamtamu njia mbalimbali.
Omungu amazina athi ngethuma abalaika bikuwaghe.
Mungu akitaka anasema nitatuma malaika zangu.
Omundu niakathi mbino ni bamalaika abebipupa.
Mtu anakuwa nadhani ni malaika wa mabawa,
Kweshi omungu ini asamalirya abalhume abo mu bamalaika.
akumbe Mungu anatazama wale watu kama malaika.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Kutse omungu niahulha abandu abo mubatheya abazamu abathu athukahulhakira mu bazamu.
Ama Mungu anaita mbale watu mobalinzi wazamu,
Amen. Kutse amalulimi lwa muno mure bakahulha mu basantinele.
ama mu lugha ya leo wanawaita wazamu tu.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Neryo muthu wabwira thino omuzamu oyo yuwangabulibwa ambu bwamakya buthi.
Sasa tulisema yule zamu njoo anapashwa kuuliza, je, kumekucha vipi?
Obutaratibu bwa Nyamuhanga ko bwabyaho buthi omu masako bwirire.
Utaratibu wa Mungu vile njoo iko mu maandiko matakatifu.
Neryo thukondulya
Sasa sio mwisho,
amabuli mulongo Mungu mwathekamo muzamu wamo.
mukila muji Mungu aliweka zamu mule.
Omochirimu wamabighenda chitya chitya uthithuka mubulya oko myatsi
Katika roho kenda ovyo ovyo kama umuulize mambo na utena jigonga.
ewukandi yahumira. Thuthi omo kizazi kyethu kino
Tunasema mki kizazi chetu
omungu mwakahiramo muzamu.
Mungu aliweka mzamu.
Amene. Thi omuzamu oyo ukalhangira oko buli.
Sema ni mzamu anayeona urefu.
Amene. Akabilangira ebiryerya neryo iniatangasira abandu.
Anapotazama mambo yenye kule anatangazia watu.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Kikaleka athi siwangalhaba okwa byapasteri wano akekubwira
Ndio maana nasemeka kwamba hawezi pita kumambo mchungaji hapa atakwambia,
eukeshayiba abomo omo biro byawu bikasa.
na utajiuliza msiku zako zinazokuja.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Siwangabugha wuthi wabiripokera Nyamuhanga
Hawezi sema eti tushapokea Bwana
wuthithabya wamupokera erilhabira omuhubiri oyo Nyamuhanga akuthumira.
kama hukumpokea kupitia mhubiri mwenye Bwana alikutumia.
Kikaleka athi abandu banene banamusatha omo nzogha
Ndio maana watu wengi huko wanacheza huko
kutse bendi banathulere omu maisha wabo
ama wanatembea na wanatulia maisha yao,
athi eripokera Nyamuhanga kiwene nabya nabiripokera Nyamuhanga.
sababu kupokea Bwana ni mzuri. Nilikuwa nimepokea Bwana,
Lakini eripokera Nyamuhanga ukamupokera omo mundu oyo oyuwahika omo mulongo ono.
lakini kupokea Bwana unampokea kama mtu mwenye Mungu alituma mwile mgini.
Enzumwa yosi yeyo
Somo la muhimu njoo ile,
uthithahulikirira nekyo wuthakwama esyonzira syomuongozi wawu akakukwamamo.
usiposikiliza ama kufata njia ambayo mwongozi wako anakuongoza ndani,
Basi iwuli kubyawu.
pale uko mambo yako.
Neryo sasa twamasoma omulondo omo Matayo.
Sasa tumesoma shairi Mathayo.
Basi Yesu oyo akabya abihika omo mulongo.
Yesu anapofika ndani ya mji fulani,
Amene.
Abi abandu abakashika kundu ambu twabiripokera Nyamuhanga,
Kulikuwa watu wanashukuru sana eti tumepokea Bwana,
nabakenda bakalamba bati babiripokera Nyamuhanga.
na wengine biko na sifu wanasema tumepokea Bwana.
Amene. Ikwa neshitani nayo siyangapokera Nyamuhanga kwe.
Sasa na shetani nayo haiwezi pokea Bwana,
Isiyendesha yano malubula lwiwe.
na haiwezi na mumbingu yake,
Isiyendesha lyano ko mwandu wuwe owabiritekania ebyalya bingana ebyabiritekanibwa omugehani.
na haitakulaga na kuurithi wake ambao shakatayarisha chakula mingi ambacho shatayarisha.
Amungu atuwathikaye.
Mungu atusaidie sana.
Syamaleka ithwathu thutalebya omo Matayo sura 8 mstari wa 29.
Ndio maana nasema tuone ndani ya Mathayo 8:29.
Amene. Tashasubaho.
Na tazama, walilalamika wakisema, tuna nini nawe wewe mwana wa Mungu?
Amen.
Wewe umekuja hapa kututesa mbele ya wakati?
Amen.
Basi walikuwa mbali nao kundi la nguruwe wakikula.
Ndiyo.
Pepo wachafu wakamsihi wakisema, kama ukitufukuza uturuhusu kwenda tuingie katika kundi la nguruwe.
Basi.
Akawaambia, kwendeni.
Twira ya Mungu atuwatike sana.
Cha pale. Mungu atusaidie sana.
Wanabiriminya omwana wa Mungu frere.
Je, ndugu shakajua mwana wa Mungu?
Abagalima baambasadere bakolamo baevangeliste bakala babwego bukana n'abandu omukutano w'enjiri atuya kwike hihiono.
Walimu wa mabalozi wa injilisti wanapita huku wanasema muuzungumze na watu.
Mwingire nyumba kwa nyumba mukabulya abandu babana byanjirira Kristo mu maisha wabo.
Mwingie nyumba kwa nyumba muulize kama watu wamepokea Kristo maisha yao,
Kutsenga bana biriminya Kristo yo mu maisha wabo.
ama kama washakajua Kristo maisha yao.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amene. Hatimu habyo mushire
Anasema kulikuwa mwenda mazimu mumuja kule,
amachiwo cheria ini anemwe mirimo menani ya musisiwe.
alikuwa na mapepo mingi ndani yake.
Hati Yesu abere akasoha mombalo
Anasema wakati Yesu alikuwa pita barabara,
eshitani yiyene yene yamakania na Yesu.
shetani ayo yenyewe kaongea na Yesu,
Tuute lubanza chinawo.
tuko na shida na nini na wewe?
Amene. Iti tuute lubanza chinawo.
Tuko na shida nini na wewe?
Wamabyendelea kati kati ukasondishe tuheria endambi isiyahika.
Ukisoma kuendelea utaona kwamba walisema kwamba unatupoteza mbio wakati nafika.
Amene. Donge abandu babirifundishibwa
Ni kusema watu washakafundishiwa
ne shitani yinasha mafundisho.
na shetani anajua mafundisho.
Amen. Yinasha mafundisho.
Anajua mafundisho.
Hanienda mbila lakini tukeshe hishibitwe mashitani.
Kuko wakati ambapo sisi mapepo tutafikia mwisho.
Eti wamasa ngukashe tuhisaye ndambi siyahika.
Unakia kutuangamiza wakati nayafika.
Amen. Amen. Abandu ukoka kutukoma ya maombi.
Watu nasikia kabisa wasema tufikishe huko maombi.
Amanja cheni chiro cha maombi manene.
Kesho ni siku ya maombi makubwa.
Ne shetani yamawanze priere.
Na shetani akaanza maombi,
Amen. Amen. Yamawanza maombi.
akaanza kuomba,
Te turuhusu.
uturuhusu.
Amen. Ngoko bandu angana buturuhusie kwenda mangolio kwenda imbia kule Mungu. Amen. Na kweli wanafika kule Mangolio, wanaenda imbia Mungu, wanatoka Mungu mwatuwire, Mungu mwatuwire basi.
Mungu alitusikia, basi Mungu alitusikia.
Mungu mwatuwire twamaberekera ryuba lyabirikola.
Mungu alitusikia, tuliita jua na jua imewaka.
Mungu mwatuwire tutibula iwo komahoti ayabere wakosholenga.
Mungu alitusikia tuseme mvule nyeshe kumaragi na kulengalenga ishanyesha.
Yesu webirira wano Mungu kwa kanu hitaji. Amen. Ehitaji.
Usiweze kusahau ya kwamba Mungu anasikia hitaji.
Ha, ngwite hitaji.
Niko na hitaji.
Na hitaji ya shetani akasema ututupe manguruwe. Mungu hakukatalia shetani. Akasikia maombi yake, atamwenda mumanguruwe. Amen. Ukashuka pale pale. Shetani aliambiaka Mungu Yesu Kristo yule akasema usituhamishe muhimu gini. Mungu akasikia hitaji ya shetani akasema siwezi kuhamisha muhimu gine, hii ni mugine yenu. Amen. Na ritu abapashitere bamuno wire.
Wachungaji wa leo
Hatukabohede mweno.
tunafunga hii pepo,
Tukabohera molushimwe chisalala.
tunaifungia maji huko Chisalala,
Tukakulusa kwebiri mana tukalufwa bohayo.
tunakutosha mwi mapepo tunavifunga.
Ni chinyume echebisakire omu Biblia.
Ile ni kinyume inayoandikwa katika Biblia.
Amen. Kusangwa shetani muyabwira Yesu ati endambi yarithuboha kasi yahike yerituhunza.
Sababu shetani aliambia Yesu wakati ya kutufunga hayafika.
Ali wetwangana shiani omundu wawono twamakusaba utuhie hendu hatukasabala.
Lakini tunaweza cha mtu wako huyo, lakini tupatie fasi nyingine kwa tunaweza tawala.
Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Haleluya. Tuliokozi mweketine ariambahula mbahula Kristo.
Tuwe kusoma inasema
Kukiri Yesu haijakuwa kitu tu.
kukiri Yesu haya kwa kitu tu.
Kukiri Yesu haijakuwa kitu usipoambatana na maneno yake. Amen. Bwana tusaidie sana. Amen. Juu shetani naye anakiri ya kwamba ni Kristo. Amen. Soma Marko 3:11.
Marko 3:11.
Ndiyo. Ha nabarisunga Yesu inje nabarimupokea.
Mie nishakapata Yesu.
Amen. Mungu wangu atikaye nerikuwatikya dada.
Mungu akusaidie na mimi anisaidie dada.
Amen.
Na pepo wachafu wakati walipomuona walianguka mbele yake, wakapiga sauti wakasema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Amen.
Akawakataza sana wasimtambulishe kwa watu.
Amen. Amagani eshitani yeikadika hubiria hubiria.
Akakataza shetani eti shetani atakuwa na ubiri ubiri.
Amen. Iyabere manana yokobutala. Huyu ndiye mwana wa Mungu.
Na hiyo vile shasimama kukiwanja nasema wewe ndio mwana wa Mungu.
Amen. Neryo siwashishire tu abahubiri bakimana yoko matala nerya nerya.
Sasa usishangae wahubiri wakisimama ukiwanja kuna kule
Bati abandu bikireye omwana wa Mungu.
wakisema eti watu waamini mwana wa Mungu.
Omo katikati kabosha bakangana yoko bibarabara.
Muwote wanasimama kule kwa barabara,
Kune ya Mungu aliathuma.
kuko mwenye Mungu alituma,
N'abandi bakahubira tunge shitani ngimerere nongoko yanikabugha.
na wengine biko na hubiri tukizi hivi shetani alisema na ile siku.
Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Mungu atuatike kutsibu kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Ndiyo yamebuga.
Vile nimesema huyu ndio mwana wa Mungu.
Oyu yo mwana wa Mungu. Na Yohane mwathabuga ati ayo Mungu atuma amati huyu ndiye mwana wa Mungu, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu.
Na Yohana hakusema vile. Mwenye Mungu alituma naye vile vile alisema huyu ndio mwana kondoo wa Mungu.
Ne shetani ya Mungu atali atuma yamabwa itino huyu ndiye mwana wa Mungu.
Shetani yenye Mungu akutuma na yeye anasema huyu ndiye mwana wa Mungu.
Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Bwana tusaidie sana. Amen. Ewa sharibia 4:33.
Na ukiangalia 4:33.
Amen. Luka 4
Luka
33 41.
4:33. Katika sunagogi alikuwa mtu mwenye pepo mchafu, akapiga sauti yake kwa nguvu akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti?
T.
Umekuja kutuharibisha? Ninatambua wewe mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Yesu akamkemea akisema, nyamaza, umutokeye.
Ah, ndi.
Na yule pepo mchafu alimwangusha mtu yule katikati, akamtoka pasipo kumzuru.
Amen. Amen. Twirajeho.
Kati ya pale shetani
Shitani kanda muyasubamo hatimaye itekano komaru.
tena ikarudia ikajiweka kwa magoti.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Erite komaru lya bandu siri bwa chindu.
Watu kupiga magoti mpaka pale ayasema kitu.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Eresumba oh Jesi.
Kujisumbasumba kusema oh Yesu,
Mungu angatika sana kuwatika sana ya chindu.
Mungu anisaidie sana na wakusaidia ile ya kwa kitu.
Utitabi unamwendimire kinywa kyoshi ekya Nyamuhanga.
Kama hutakamata kushuhudia neno lote la Bwana,
Kusangwa shitani eno twamakwamirirayo.
sababu shetani tukifuatilia
Ikandipreshe ehike
itahubiri mambo madogo kwa neno la Mungu
oko kinywa kya Nyamuhanga nebindi yaluyagana.
na yengine na vikatala.
Lakini ayukendihalamba Kristo
Lakini yule mwatasifu Kristo kwa kweli
kundu kundu akandikwama obuli kindu kyo Kristo akebura ati yira wutya.
atafata kila kitu ambacho Kristo atamwambia fanya hivi, fanya tena hivi.
Amen. Tashairana wutya. Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Mbalimbali shaho omundu eni aliokobi wetu.
Mbalimbali ya ile njia mtu na hiyo kubi yake.
Amen. Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Kundu kundu
Kwa kweli
siwangabo tu nikiririe Yesu Kristo.
hawezi sema eti tunaamini Yesu Kristo
Utite wuti mukama wawu n'omushabuli wawu.
kama hawezi eti njoo Mwokozi wako, Bwana wako na Mwokozi wako.
Ekyo ni amina.
Ile ni amina.
Wimaye ewa Roma.
Tuko wa Roma
Ndiyo. Waroma sura 10 mstari wa 8.
Waroma 10 shairi ya 8. Lakini inasema nini? Neno ni karibu nawe, hata katika kinywa chako na katika moyo wako, ndilo neno la imani tunalolihubiri.
Amen. Ndiyo. Amen.
Kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua toka wafu, utaokolewa.
Ah, Jésus Dieu. Hati kundu kundu.
Nasema kwa kweli,
Omobuno bwawe kumbi wichiriria
uamini,
iwabuga omobuno bwawe
unasema unakiri kwa kinywa chako
nomo mutima mwemwisi ike unashotya
na ndani mumoyo vile najua unajua
ye Kristo ngoko yona Mukama.
ya kwamba Kristo ndiye Bwana.
Nero omochinywa eriwa mbu Yesu Kristo muni ekindu kyobusindi aho.
Sasa kusema neno ndani ya neno Yesu Kristo muko jambo ya muhimu pale.
Muni ekindu ekiringa kikumbo.
Muko jambo yenye iko sawa fumbo pale.
Abandu sibatamenyekanyirwa mbu Kristo ako.
Watu tambua neno Kristo kama ndio kusema nini?
Nga nibwa mbuchi. Amene. Abagambulia bandu bakabatino
Watu wanasema kwamba
ile roho ambayo inayokiri ya kwamba Kristo alikwisha katika mwili, hiyo ni roho ambayo inatoka kwa Mungu. Mungu atusaidie sana. Amen. Akanywa Kristo omo Israeli mwerya babi bashira omu Kristo ene Nyamuhanga yuwene musamusa
ile neno Kristo Muisraeli walikuwa wanajua kwamba ni Bwana mwenyewe.
ini akandihika omo mubereberebere.
Atafika mumwili kabisa mumwili.
Nero kusangwa Nyamuhanga wote kwakaesololera bewe.
Sababu kizi Bwana iko lakizi na jifunua wako wake.
Abandu bafumbula Kristo ngokwabirya somo mubiri.
Wengine walitambua ya kwamba Kristo amekuja ndani ya mwili,
N'abandu bamwe bati ni mwala wa Maria.
na wengine wakaishia tu kusema ni mtoto wa Maria.
Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Mungu atuatika okwekyo.
Mungu atusaidie kwa ile.
Sikaleka bandu banene ibambu hali omwana wa Mungu no Mungu no Mungu chirimu chibwirire.
Ndio maana watu wengi wanasema kwa mwana wa Mungu na Mungu na Mungu Roho Mtakatifu.
Sihali basathu ko na hayikotho.
Hakuna watatu hata kidogo.
Twamabiye usoma kitabu cha Yakobi.
Tukienda kitabu cha Yakobo,
Amen. Yakobo ni anamuhana bandu
Yakobo iko anaonya watu.
ati mwamabi munashi
Anasema kama
yi Kristo
mnajua Kristo
ngoko ni Nyamuhanga eyiwene musamusa
ya kwamba ni Bwana yeye mwenyewe,
nesitani nashi ngoko hali omungu muyima ene na Yesu Kristo
na shetani anajua ya kwamba kuna Mungu mmoja ni Yesu Kristo,
ati kabya yamulangira iyatetemana ni
na inapomtazama inatetemeka.
eshitani yasunga omungu yo hayi yamatetemana
Shetani ilionaka Mungu wapi katetemeka?
asayihikela obulamu yanatetemana.
Sasa ilifika mbinguni, je, alitetemekaka?
Ekiro kya Yobu ekiro yasasangana Nyamuhanga inikere nekikumula
Siku ya Yobu, siku alikuta Bwana na keti na majeshi,
amabulya yati ukalwa hayino shitani tingabina ndi mutimbatimba machihugo
akamuuliza shetani, unatoka wapi? Akasema niko tangatanga katika dunia.
ati wona mabandana na Yobu yeyo neyo
Akasema je, umekutana na Yobu iko kule?
yeti aneyo wabirimutsemesha kutsibu shanga kutsuma.
Akasema Yobu iko. Ushaka mfurahisha sana, hawezi kutukana.
Nero Mungu ni anasho mutima wa Yobu
Mungu anajua moyo wa Yobu,
omomaligo nomotseme iye kwakendelera mupipa.
mumagumu na mfurahi endelea tu kumsifu.
Amen. Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Ekiro yingirayo ainialiko muhindano akati ahaba ngangaholati
Siku alifika kule wakiwa ndani ya mkutano kuuliza kama Ahabu atakufa namna gani.
kandi ekiro kyomu yatatetemana
Tena ile siku haikutetemekaka.
ali wetwasha ekiro kima amanzira esyombinga syomushire we Damasi owe Gerase
Lakini tunajua siku moja munjia mwenda mazimu wa Gerare,
mashitani litetemeka ndani ya ule mwenda wazimu aimweshe yo shitani yatetemanira.
mule ndani ndio shetani alitetemekea.
Nero sasa
Sasa
umenye eribwambu Yesu ni Kristo
ujue kusema eti Yesu ni Kristo
nibwambu iye mwakasa omo mubiri inyamuhangiye ngaye
ni kusema eti alikia mumwili yeye kama vile Bwana,
na kindu ekyo sikirika obuhaka okubakirisitu.
na ile jambo haina ubishi kwa Kristo.
Haleluya. Mwakakumbulira mwatsi oyo wa Petro ati no Petro
Alifunulia ile jambo Petro akasema, Petro,
bali banemukania abandu bakabya bakabwambu iyi ni rindi
walikuwa wanaongea watu huku nje wanasema mimi niko nani?
ati andi bakambuli Yeremia
Wengine wanasema uko Yeremia,
uli mumo ko baminyereri
wengine wanasema uko mmoja wa manabii,
Abandi bakambuli Yohani abirilubuka.
Wengine wanasema kwa Yohana umefufuka.
Ati nenyi kundi mukabwa mutichi.
Sasa na nyie kundi mnasema niko nani?
Yatino Petro mwatubukana nechinywa.
Akasema eti Petro akasimama na neno.
Ati iwe uli Kristo.
Akasema uko Kristo.
Awo Mungu ayuli mobyani.
Kristo wa Mungu aliye hai.
Amen. Hatina Yesu amabwira Petro ati omubiri n'omusasi
Inasemeka eti Yesu akamwambia Petro, damu na nyama
byabitali kubisulira omwatsi oyu.
Haiko njo bilikufunulia jambo hili.
Aliwe Tata waye yuli elubula yukabikombombelya omwatsi oyo.
Lakini baba yangu aliye mbinguni ndio alikwambia mambo hayo.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Mungu atuwatikaye.
Mungu atusaidie.
Ati eribwambo Kristo Kristo.
Kusema Kristo
Akobandi.
Ku wengine.
Amene. Bangana buga bui basabe bayaloko malombi Mungu ni ajibu.
Unaweza ingia bako banaomba banda kumaombe na Mungu anajibia.
Amene. Amungu inihamisha ne mirimo ya kwa bandu na bandu omabuyora.
Mungu anatokeza pepo kwa watu hapa Butembo.
Amene. Uwaminye kundukundu Mungu Yesu Kristo kwa kano wa maombi awe shetani ina shetani tu.
Ujue kwa kweli ya kwamba Mungu anasikia maombi ya shetani, lakini ni shetani tu.
Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Inyo wa maombi wa shetani ine shetani.
Nasikia maombi ya shetani na ni shetani tu.
Bamakania na bamasohera Yobu enyamuhanga ne shetani bamasohera Yobu.
Shetani na Bwana na Mungu bakapangia Yobu.
Amen. Bamapangira Yobu.
Bakapangia Yobu.
Amen. Yobu sheshikubyahe.
Yobu ajue mambo ya wapi?
Yobu amakati injo Mungu yulyaheke bindu byage.
Yobu anasema ati kabeba vitu vyangu.
Ati Yobu mwataminye sitani amalangiraho Mungu njo.
Yobu yeye akaonaka shetani akaona njo Mungu.
Lakini kumbe ne sitani inyoka mupango munyeko hake.
Lakini akumbe na shetani niko na ile mpango kidogo.
Nyamuhanga olobola atwotike sana.
Mungu wa mbinguni atusaidie.
Sibyanganatokekana uko butunashi omukama mo Kristo.
Haiwezekani eti kusema unajua Bwana ya kwamba ni Kristo
Kandi utende musaba uti akutokeshaye erishe kinywa kikuwiwe.
tena na haukuna muomba akuwezeshe kuishi neno lake.
Iba malonde lulimi wabikanganibwe kinywa kiwe kandi wayesunika kucho.
Sasa mwingine usemi ukishatambua neno lake tena unaliacha.
Iwuli mwedemo demo iyo yoyo.
Pale ilikuwa pepo pepo ya kweli kweli.
Amene. Kikaleka buno bwire abahubiri banene
Ndio ni kusema leo wahubiri wengi
babuhirwe komoka oweshitani.
wameikuwa na nani hasa ya shetani.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Songo muna bwire mwarende.
Jujuzi nilisema
Tebyangatokekana bitu kuti ulyatuma wano Mungu.
ya kwamba vitawezekana namna gani ulitumwa na Mungu
Na Mungu niashakutumaka undi mundu.
na Mungu anakuja kutuma kwa mwingine mtu.
Ati wira yuguti abatisi bawe omorina ly'omukama wa omorina rikuwage.
Ambia fulani abatizwe mjina langu.
Nari wagana aundi mundu wa Mungu ayulyatumawa no Mungu na ututumirwa no Mungu.
Tena unakatala mtu wa Mungu, tunaona kwa sababu tulitumwa na Mungu.
Abataalamu b'ekiroho ibakibambo aha ni sitani tu.
Wataalamu wa kiroho watasema hapa tuko kwa shetani.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Kusangwa twamowa atino abuli lulimi
Sababu tumesikia kwamba kila ulimi
n'obuli kirirya ly'omundu
na kila kuamini ya mtu
kumbi ni kirirya Kristo ngokoyo na Mukama ukuwiwe.
inabidi amini kwamba Kristo ndio Bwana wake.
Bwana atusaidie sana. Chikaleka ewa Filipi tena obuli kindu ekyo twangakola
Ndio maana wa Filipi nasema kwamba kila kitu tunachokifanya
tukolekyo omulina lya Yesu Kristo.
tukifanya mjina la Yesu Kristo.
Neryo usomeho tu omo wa Filipi 2 mstari yake ya 10 hadi 11.
Wa Filipi 2
Wa Filipi 2:10 mstari yake hadi ya 11.
Hata kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na chini ya dunia, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen. Amen. Ndiyo. Amen. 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 Pira yaho.
Katia pale.
Amen. Hatino abuli lulimi luwe luti Kristo yona Mukama.
Nasema kila ulimi sema eti Kristo ndio Bwana.
Ebiri elubula shibye shiyo Yehova.
Venye viko mbinguni havijue Yehova.
Okomulu wetu ono ebiri elubula shibye shiyo Yehova.
Mwi wakati wetu viko mbinguni havijue Yehova.
Ah, Yehova makushibya.
Oh Yehova, mimi nakushukuru.
Ambwa makushibya.
Yehova anakushindisha.
Ebyo ni bitya bitya.
Ile ni mambo isiyokuwa na maana.
Ebyo ni bitya bitya kabisa.
Ile ni mambo isiyokuwa na maana.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Ati nabiri okati huwe byosi.
Na mambo iliyoko duniani yote
Bibwe bitino tuhandie maru tukotino Yesu basi utuwatikaye.
iseme kwamba eti tupige magoti tuseme Yesu basi tusaidie.
Naho abanyabuyora butsirinywe.
Watu wa Butembo, hapana nyie.
Amene. Bakakoma ya maombi awale manzu wange.
Wanafanya maombi jiko mchangamano.
Amene. Abandi bakadya bakabwira nabo harikoyo obuholo.
Wengine wanasemaka kwa mama wa amani.
N'abandi basabira holutambi ambu ha Yesu Kristo utuwatikaye.
Na wengine wanasemea pembeni, haya Yesu Kristo tusaidie.
Awahiyuka bishiboko babiri boshi.
Kwa wawili wote na tashibia.
Ikoyo obuholo
Ama ni mama wa salama
na Yesu Kristo ayukaleta obuholo.
na Yesu Kristo analeta salama.
Kwesha boshi bakandihuna.
Ni kusema wote watanyamaza.
Aundi shendisubya noundi shendisubya.
Mwingine hatajibia na mwingine hatajibia.
Changanalekana buli mwatsi inyatalukana omukongo kusanga bandu babirisha bachitya chitya.
Ndio maana kila jambo linashindikana, juu watu bashamba mbaya.
Amen. Lakini okwiwe hatino ebiri omalubula byamatheka maruwa hesi byamabwa buti bikandibugha nibya
Lakini wewe nasema mambo iliyo mbinguni, ikiweka magoti chini, iseme itasema,
ibyabugha bitino Yesu yona Mukama.
iseme kwamba Yesu ndiye Bwana.
Mungu atusaidie sana. Hata nebiri kuzimu yamabya ine mapepo wabakabakahula.
Na mambo yaliyoko kuzimu kama kwa mapepo wanatayaka,
Wamabibwire uti Maria,
ukisema pembeni useme Maria,
iwe butinje Petro, ukabutinje Yakobi.
unasema menjo Petro, unasema menjo Yakobo,
Ebyosi byenditsoma nebirimu byekulimu.
imapepo ya kuzimu haitajali.
Amen. Iwe uti malaika mulinzi, si byenditsoma nebiri kulimu.
Unasema malaika mlinzi, hivyo kuzimu haitajali.
Kosi wamabibwirayo uti kwa jina la Yesu Kristo.
Lakini ukisema pale kwa jina la Yesu Kristo,
Ibikelo uti basi amabihulira ekintu kinene kutsibu.
utasema ametaja hapa kitu kikubwa sana.
Amen. Mashetani wanajua ya kwamba Kristo yeye ndio Bwana na mfalme. Amen. Na kusema Bwana ni ya kwamba ni yeye Mungu mwenyewe. Lakini shetani mwenyewe alishapatikana mo shetani. Sijui kama kwa usemi nyingine tunaweza sema shetani ya bure bure yenyewe inadanganya sasa wenyewe kuna abudu leo. Inye mubye muko bwa mutahali wa Mungu Tata na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Eti nyewe mko nasema kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Lakini shetani enye kulukulu yayo iyo inashete ebyosebere.
Lakini shetani ule mkubwa anajua kwamba vile havikuwake.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Wakolosai 3 mstari ya 17.
Wakolosai 3:17. Na kila kitu munachofanya katika neno au katika tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye.
Amen. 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 Basi, haleluya. Kwa Kristo munobwire hakuna maneno ya kusema Maria Maria.
Wakristo leo
Amen. Chali emyatsi erehula bandu tukayato omulina lya Yesu Kristo.
hakuna mambo kusema kutayataya watu, lakini tunalalaka mjina la Yesu Kristo.
Chale kina bwa muligolo etitabene mwarende
Ndio maana jana nilisema, isipokuwa juzi
netino batahie abandu bakabatishibawa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu
nikasema, wandugu, watu wanaobatizwa mjina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu wazime,
bazime sibawiteho chindu.
habana pale kitu,
Haleluya. Balebula sibe batabatizibwa.
viko bure, hababatiziwa.
Abye ini munepite fulani anakatira ati abiripatalo
Akweni bunge fulani mwanasema shakabatiziwa,
ebirirawe shelyetabatizibwako na hayigoto.
asahau haya batizwaka hata kidogo.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Mungu atuwatike kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Twamakulungisha omulina lya Tata neryo Mwana neryo Chirimu Chibwirire.
Nafunga harusi yako mjina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Amundu amabirunga atya bakakusabira batya,
Wanapokuombea vile,
ewe wasabira wambu Bikira Maria naye wasabira wambu kwa jina la Baba negale.
wewe mwenye uliombewa kwa jina la Maria na mwenye uliombewa kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu ni sawa sawa.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amwatsi bwakotya busana bala bethu aba mu buhorobe.
Ile jambo na vile sababu wa ndugu wetu wa Poro.
Amen.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Takwati abuli chindu chikolawe omorina
Kila kitu kifanywe mjina.
ukanywa magetsi au nom de Jésus.
Unapokula maharagwe unasema mjina la Yesu.
Ukalya katole uti kwa jina la Yesu Kristo.
Unakula ugali unasema mjina la Yesu Kristo.
Ukaya hoteli morina lya Yesu Kristo.
Unapoenda lalo unasema mjina la Yesu Kristo.
Neryo ukalunga
Anasema sasa unafunga harusi.
esiteni yabirihendulaho.
Shetani imebadilisha.
Ambubatizibawa.
Unapobatiziwa
Eshetani yabya yabirihendulaho.
shetani imepabadilisha.
Amen. Kila tendo na kila jambo tunalolifanya, unataka safiri, unataka enda Beni ama Goma, unataka uko karibu napanda ndege ya anga, sema kwa jina la Yesu Kristo, hapana kwa jina la Yehova. Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Ngakubwira munabwire muli olundi hali abazamu
Nawaambia, nilisema jana ya kwamba kuna wazamu
bakimana kaghulihuli
wanasimama kwenye kinara.
ibalangira hindu ebabalangira chindu neryo kumbe ibabirikire babindukire mu muyambo ohe
Anapotazama kitu pale inabidi waangalie ndani ya mgini waseme oh hey.
kutse mwimane kilikili yamasiriro mwami.
Wanasema hatari inatokea kwa mfalme.
Amene. Omwagano la kale kwa byabya betya.
Mwagano la kale vile ndio vilikuwaka.
Okomurongo munene abayo be bakahira tuyo muzamu enyakaini omonzira mweyo.
Kijiji kikubwa tu na wanataka njia mzamu na naweko kule.
Neryo yamabyasira omwami eniaboha mongubi eyikakangana yamasira omwami.
Ukitokea mfalme pale atapiga baragumu ya kuonesha ya kwamba mfalme anakuja.
Nabali omu muyi balu baheghula ebindu ibiyitayarisha ngoko yamasira omwami.
Na wenye wiko mwingine wanatosha vitu wanajitayarisha kuona kwamba mfalme anakuja.
Yamabe yamasira luhi
Ukitokea hatari
eniaboha mongubi eyikisinyala ngoko yamasira luhi.
atapiga baragumu kuonesha kwamba hatari inakuja.
Nabasudi balu basi basyapika oluhi olo.
Na maskari wanakuja wanapigana na ile hatari.
Amen. Nero tuti oko kizazi kino
Sasa tunasema mwi kizazi,
aho okobiro byala bibi
msiku zilizopita
twabe tunawuthe yukaghulha muminyereri iniali oko kaghulihuli endatu ko balume bosi
tulikuwa na wanaita nabii, alikuwa kukinara yule wanaume wote
abakahulhamo bahubiri omungu yemamutekireho.
wenye wanaitoa ubiri, lakini Mungu alimweka pale.
Nandi mwambo alinga na Baamerika mubashinyirya bati yehe William Marion Branham eyeya munabii owe kizazi muli we 20e siècle inashinga tukahulamo choma kinande.
Na nilisikia William Marion Branham wa Amerika na huko anasema kwamba alikuwa ni nabii wa karne ya 20.
Lero abeshiasha baba birishinya ba Amerika alinga tu.
Wasiasa wa Amerika walikuwa wamesaini.
Nabo bamatsungusha ebitabu biwe bamalebya nomoshondibasha bwambu ye.
Nabo wakachunguza mu vitabu vyao na miwani yao na kusema hapana.
Omo bahubiri bosha bakambala eshoropo n'abakambala makoti awaliko emisalaba Branham yo amamukulukubo.
Mubahubiri wote wanavalaka robe, wanavalaka makoti, anasema hapana, Branham anakuwa mkubwa kubashinda.
Amen. Nero yo
Sasa ule
aberiani omo myatsi omungu akamukangania myatsi
alipokuwa mumambo, Mungu akimuonesha maneno,
amalangira yamasirira echilume.
akatazama kukatokea mwanaume.
Echilume kyo kinawithe oko lupimba luli mwa mahango awasathu.
Yule mwanaume alikuwa na fimbo iko na mapango tatu.
Omwatsi oyo ali omo brochure bukawuthi mabwana hii ndiyo wakati wa mwisho.
Ile jambo iko ndani ya kijitabu, je, mabwana njoo wakati wa mwisho.
Monsieur Iseler.
Mabwana njoo wakati wa mwisho hii.
Amen.
Je, ni wakati?
Hatinero echilume ekyo kyanachingimya omukali inialanga omukali ukalingana wuthe obubuya butholere.
Huyu mwanaume alikuwa anakamata mwanamke na wanaona kwamba huyu mwanamke kuna urembo mbona mstahili.
Ekyamuhunza omo lupimba luli kwa mahango asathu pu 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 kyabimunoya ekyamuputika halya.
Na kumupiga mfimbo yenye na mapango tatu na kumupiga akishamregeza na mwacha pale.
Ati ihashahangana undi mukali neni ahangani anakomire na maka wewe.
Kuna simama mwingine mwanamke naye anatakata ni mrembo na nguvu zake zote.
Ati chama ichahunza omo lupimba lwa mahango asathu.
Anapiga napiga na ile fimbo ya mapango tatu.
Echilume ekyo kyabere kinemwendelea kitya.
Wakati ule mwanaume alikuwa anaendelea vile,
Ati naye mwahita nomonzoli mwahabya.
akasema kule mundoto naye akasirika, akasema hapana.
Amatya yi oyo akayira bakali ababathi.
Huyu kunafanya wanawake nini?
Ati eryo ngamuwako.
Pale mimi namshika.
Ati amasha muwako motswi.
Akakia mshika pa,
Amaleka bakali abo.
akaacha wale wanawake.
Kweshini akalota honzoli.
Akumbe alikuwa analota.
Kusangwa kinasakire omasako kiti oko biro by'enduli
Sababu inaandikwa ndani ya maandiko matakatifu kwamba siku za mwisho
Nyamuhanga athi akasyakaha abana biwe b'esyonzoli
Bwana atapatia watoto wake ndoto
kutse erilangirirwa.
ama maono.
Basi athi neryo abiryatsumbuka amalhu inasaba Nyamuhanga athi Nyamuhanga wage kusangwa ukanakanaya naye ng'omundu.
Sasa alipotoka katika usingizi akasema, Bwana wangu, unaongea na mimi kama mtu,
Umbwire enzoli eyo ngayikasondibwa yithiki.
uniambie maana hii ndoto.
Amene. Nyamuhanga akasubiraya abakobe biwe.
Bwana anajibiaka watumishi wake.
Athi wamalhangira ekibaba ekyo,
Akasema, unaona baba,
athi no hali ekisomo kinene eky'ulimwengu muzima ekihanganirwe.
akasema eti kuko kanisa ya ulimwengu mzima ambayo inazungumziwa,
Ekyo kihanganirwe ni serikali eyo yo kinasyomo kyombo ekyo kyo kisomo kyethu.
ambayo inasimamiwa na serikali na watu wanajua eti hicho kanisa yetu.
Athi no ekisomo ekyo kyekiwithe oko lupimba luli kwa mahango asathu.
Ile kanisa ndio iko na fimbo yenye iko na mapango tatu.
Erihango lyekwanza rikarithi Baba,
Ile pango ya kwanza ni kusema Baba,
eryakabiri rikawuthi Mwana,
na ya pili nasema Mwana,
tiro nekyakasathu iti Roho Mutakatifu.
na ile ya tatu ni Roho Mtakatifu.
Athi neryo wukabya walangira
Anasema unapotazama
ngokolha akahunza abakali abo,
jinsi alikuwa anapiga wale wanawake,
akasomo kakahangana eButembo nomuhahamuko munene.
kanisa fulani nasimamaka Butembo na msisimiko kubwa.
Tholerya omundu wa Mungu niarakwa bibi,
Sasa mtu wa Mungu ana nani?
kamba omundu wa Mungu niaokoka.
Inaomba mtu wa Mungu anaokoka.
Neryo kikashashalwaho kishitani ekyo,
Sasa wakati ile shetani anatoka pale, we
we batisa abandu abo omorina lya Tata neryo Omwana neryo Ekirimu Kibwirire.
batiza baba tu mjina ya utatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Athi yene demo eyiri omo kisomo ekyatsuka omo Kongo.
Anasema ile tunjo pepo ya kichisomo ile za Mkongo,
Neryo yamabiputulha ekikanisa ekyo kyahitya nakyo kyamabibya pirate, ikyamabihwerekerera kiti kyamabibya bule.
na ile kanisa nimekuwa pandia, nimeshikilia tu vile.
Branham mwasa athi kwesi olubatiso omolina lya Tata neryo Omwana neryo Ekirimu Kibwirire
Branham akasema kwamba akumbe ubatizo wa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu haina maana.
siluwithe maana. Mungu atuwathike sana kusangwa wa Filipi naye abirimwemera.
Mungu atusaidie sana. Sababu na Wafilipi ishamushuhudia
Obuli kindu ekyakaghenda yakola, uyakolekyo omulina lya Yesu Kristo.
kila kitu hapo tafanya uende ukitende mjina la Yesu Kristo.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Mtu obwire mwana tutino, kondoo zangu wanasikia sauti yangu
Juzi tulisema kwamba kondoo zangu wanasikia sauti yangu na wananifuata.
nao wananifuata. Wangabugha utichi utulimbulie Nyamuhanga utitakwama aho bo Petro babakalaba nabo Paulo.
Namna gani utasema kondoo ya Mungu na ufuate kwenye Paulo na Petro walipita?
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Abanafunzi bamahangana ekiro kyekwanza kye Pentekoste
Wanafunzi wakasimama siku ya kwanza ya Pentekoste
ibanemuhubirya oko buthalha n'omuhwa munene,
na bako banahubiri kukiwanja na bidii kubwa,
n'amaka wa Roho Mutakatifu niabiribomberabo.
na uwezo wa Roho Mtakatifu shawashika.
Abandu babiri babiwa ebinywa by'Omungu
Watu waliposikia maneno ya Mungu
bamabwira Petro ambu twamabiwa ebinywa by'Omungu,
wakaambia Petro, tumesikia maneno ya Mungu, sasa tufanye nini?
bwa tushayira tuthi ati muungame
Akasema tubuni
namubatishibawe omorina ly'Omukama wethu ni Yesu Kristo.
na mbatiziwe mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Omungu mwakebana eribanyira ebibi byenyu,
Njoo Mungu pale atawasamea makosa yenu
kandi bwakandibongera n'olusinzo lwe Roho Mutakatifu.
na pale atawaongezea zawadi ya Roho Mtakatifu.
Amene. Ati ekiro kyobabatizibwa karibu 3000 ey'abandu
Anasema ile siku karibu watu 3,000 wakabatiziwa.
neribwa
Sasa
nabakabathashonze kulina lya Tata neryo Mwana lino balyetsuka hayi
na wanabatiza mjina la Baba, la Mwana, Mtakatifu alianzia wapi?
nabana muthu hatulikanisa ko Mungu.
Na wanasema watu wa kanisa la Mungu.
Mungu atuwathike sana.
Mungu atusaidie sana.
Neryo mukandya mukawa muthi Kristo ni Mukama,
Mtakuwa nasema Kristo ni Bwana,
imwakirie, lakini mwamibatishibwa omulina riwe.
mnakiri, lakini mnakatala kubatizwa mjina lake.
Basi oyo wangabe mwakanasa sinibashiko
Basi mwenye alikuja mimi siwajui.
isuwabatishibwa uthi omulina ly'Omukama wethu ni Yesu Kristo,
Usibatizwe vile mjina la Bwana wetu Yesu Kristo,
ewukenahengeka bakobe b'Omungu bakubatisha batya.
utaitisha kando watumishi wa Mungu watakubatiza vile.
Inje munaliga omwatsi oyo.
Mimi jambo nilitikaka,
Amen. Suwangabuthi we omulenge wa Mungu yuwakuongoza tiwushikiriraye,
hawezi sema eti ulisikia sauti ya Mungu alikuongoza ukiamini,
kandi iwana eribatishibwa omulina lya Yesu Kristo.
tena unakatala kubatizwa mjina la Yesu Kristo.
Kornelio amalenderwa n'Omungu yuwenewene.
Kornelio akatembelewa na Mungu mwenyewe.
Frere pastere wako waone ndo ha nje pastere wa yo Mungu.
Oh ndugu, mchungaji wako ni nani? Hami mchungaji wangu ni Mungu.
Nje pastere wa yo Mungu yukaniongoza tukakana naye moya kwa moya.
Mie mchungaji wangu ni Mungu, njoo ananiongozaka tunaongeaka naye.
Mulu sahetia hetia hiyo na mundu amekukaniria betia betia wolo frere uherire.
Mwachane na ile mambo sio na maana. Kama mtu anakuongelesha mambo sawa ile, usema ndugu umepotea.
Mungu amabe kulenderera kibinafsi
Kama Mungu atakutembelea kipekee,
akatasha kutuma kaunde mundu
anakutumaka kwa mtu mwingine.
amasunga Kornelio.
Akampata Kornelio.
Kornelio ugende wa Petro akande kutomekoroko byona makubwira byo kwebende.
Kornelio, uende kwa Petro, atakuongezea kwa nimekuambia kwa vingine.
Paulo genda ewa Anania.
Paulo, enda kwa Anania.
Anania ke kutomekoroko byona mabwebi kwebende.
Anania atakuongezea kwa nimekuambia kwa vingine.
Ne Biblia iti obwimiri bwa babiri kusi abasathu
Biblia inasema kwa ushuhuda watu wawili ama watatu, ile ndio kweli.
eyo yekwenene. Neryo obuhaka bwabayira inje ngakana nomungu, inje ngakana nomungu we kibinafsi.
Sasa ubisha mie, mimi naongea na Mungu binafsi.
Olubatizo lwaye nikisemene lokusawa atana nabya nomungu mwali omonzolima mwage.
Ubatizo sijali hata kama ndiko na Mungu ndani mwangu, ndani ya ndoto.
Neryo omungu oyo mwathethakuongoza bandu b'omungu ati bayekubatisaye.
Kama ule Mungu hakuongoza kwa watu wa Mungu eti wakubatize,
Amen. Kutse mwathethakuongoza akobya ulyawaza kwebyo.
wala hakuongoza kule mambo ulifikiria,
Basi inje yoyo Mungu aliangangana ati ni mukali wage.
amie ule Mungu ndio alinionyesha kwamba ni mke wangu.
Frere, unajua tunaamini katika ndoto na katika maono na Mungu alizungumza na mie musauti. Taye. Amungu mwaka ukangana ka pastere.
Mungu alikuonyesha mko mchungaji.
Aya ya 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 aya imehahamuko ile no mochi hugo mochi tia tia.
Ile ndio misisimuko yuko mdunia huku na huku.
Abandu bakakana no Mungu rino.
Watu wanaongea na Mungu leo
Bakana lubatiso lokwenene omuli nari Omukama wetu ni Yesu Kristo.
wanakatala ubatizo wa kweli mjina la Yesu Kristo.
Bali omo makosa.
Wako ndani ya makosa.
Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Kusangwa obuli chindu kyahulawe omuli nari Omukama wetu ni Yesu Kristo.
Kila kitu itaiwe mjina la ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen. Abahoro babalyenifundisha inje olubatiso lwokwanza.
Vaporojo pia walinifundisha kwanza ile ubatizo.
Neryo namabulya bundi abakobira olubatiso lu omuli na Yesu Kristo bali hayi.
Nikawauliza sasa wewe wanahubiria hii ubatizo mjina la Yesu Kristo bako wapi?
Ambo muma kubakana kalwelwemba.
Wakasema eti mmoja wao anatokea Kalwemba.
Ye frere nani wa muziki shechimbulu ye Theodore bana papono namirwiri narewe.
Huko mwalimu chirikiza huko Chibulu Theodore na mwingine baba nimesahau jina lake.
Frere Didi owe Lwemba ambo akana kahikeno kayuka kakani olubatiso lu.
Ndugu Didi wa Lwemba. Wanasema jana fika huko jana ongea kile ubatizo.
Ambo nabande bakweye banie Lubero.
Na wengine bakuye biko Lubero.
Amen. Namakwamirela nda mwami mwameni hubiria lubinje bakiye batisha mulo.
Mkisema eti kitu mmenihubiri hivi wengine watena nibatiza mwayo.
Amen. Kusangwa obwimiri bwa babiri kutsi abasathu inje shimwe nditwanganiaho eyo ye eklesia eyo Mungu.
Kwa ushuhuda watu wawili ama watatu pale mia mtanitosha pale ile kanisa la Mungu.
Haleluya. Nete kweshe ebindi byethukakolha hano mosebeka ni fondefonde.
Vingine tunafanya hapa msebe katu ni maundo.
Haleluya. Nde ni fondefonde hituli kwa mupango owo Mungu kabisa.
Ni maundo lakini hatuko mpango wa Mungu.
Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Chekaleka Kumbukumbu la Torati akose ni sura yake ya 19 mstari yake ya omulondo munitatu ekaniago
Ndio maana Kumbukumbu la Torati labda ni sura 19 shairi Joseph kutayarisha.
ati ushuhuda wa watu wawili au watatu, ile njo neno.
Nasema kwa ushuhuda watu wawili ama watatu neno lisimamishwe.
Mungu atuachike sana.
Mungu atusaidie sana.
Esauti ekindu kyawe kiteko bwimiri bwa bandu babiri kutsi abasathu.
Sasa uko na jambo yako nyana ushuhuda mbili ama tatu pale na hauko mkweli,
Yesu lyo mo verite. Hale. Twabirisunga verite, twabirisunga verite.
tumepata kweli.
Verite yawe neko bwimiri bwa bandu babiri kutsi abasathu.
Je, kweli yako iko ushuhuda wawili ama watatu?
Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Kumbuka Torati 19 verset 15.
Kumbukumbu la Torati 19:15.
Amen. Un seul témoin ne suffira pas.
Mshuhuda mmoja hatatosha
Amen. Amen. Contre un homme pour constater un crime ou un péché.
dhidi ya mtu kusudi wavumbule kosa ama uuaji fulani.
Amen. Omoleta hati bushuhuda kamilifu ni babe.
Mserikali ushuhuda ya halisi ni wa uongo.
Nero na Mungu yukendili ati nero abandu bae bakasha n'obushuhuda bw'ekindu kiyima.
Na Mungu ndiye ataitika ushuhuda ikwela kwa ya mtu mmoja.
Naye akandigana tu.
Naye atakatala.
Ndiyo yamaye wanzerigana.
Juu ya katala.
Nero endelesani nashikuwa mabihikaho mu Kiswahili.
Najua kwa mmefika pale Mswahili.
Amen.
Mshuhuda mmoja asisimame juu ya mtu kumshuhudia kwa uovu wowote au kwa dhambi yoyote, katika dhambi yoyote anayoyafanya, kwa kinywa cha washuhuda wawili au kwa kinywa cha washuhuda watatu neno litasimamishwa.
Amen. Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Bwana atusaidie sana. Amen. Sisi njo eklesia, shirika takatifu iliyoanzishwa na mitume. Ubatizo yenu. Amen. Mungu atusaidie sana. Amen. Maombi yenyu aye ameshabena yelu hapo tukale ba eba bya bure. Mungu atuatike sana. Amen.
Maombi inakuwa bure inashindikana.
Ukandi washatambukira kwa bantu kalingani nyumwa amesho shabande.
Sasa utafikia kwa wengine unasema na kama mnafanana wengine.
Olupatisha lwenyu.
Ubatizo wenyu
Amen. Nembinga mnyene mwasika bakoteramo okobindu biro mwana mukata mauti kwa jina la Yesu.
na ile pepo mmeja bakomalia msiku wengine mlikuwa sema mjina la Yesu.
Lakini mwame wanzirilungisha omori na lya tata.
Sasa mmeja batiza, mmeja lungisha mjina la Baba.
Ebiblia yeteno
Biblia inasema
bakandishe bane kwa meso
watakuwa na macho
lakini sibendesha bakabelangira.
lakini hawatakuwa wanaona.
Bakashi bakaba bane kwa matwi sibendesha bakuwa byondeke.
Watakuwa na masikio lakini hawatakuwa na visikia vizuri.
Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Ushuhuda kamilifu ama kukiri kweli kweli inaambatana na kuamini kweli yote yenye Mungu ametuwekea mkizazi chetu. Ayete mwanyaje final.
Ile ndio ushuhuda ya mwisho.
Na bandu ha ne nabiri minya Yesu.
Watu wanasema na mimi nishakajua Yesu.
Nabiri patishibwa no moli narewe.
Nishabatizwa na mjina lake.
Nabapatishire moli narewe bale bendeke.
Na wewe wanabatizwa mjina lake waangalie vizuri.
Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Kusangwa banusire kuno.
Sababu wanajaa huku.
Twamahira kwa Yakobo echande cha katano kati no.
Tukiweka Yakobo sura 5 nasema kwamba
Na sitani anaamini ya kwamba Kristo ni Mungu na anatetemeka. Anatetemekaka. Naro nibanga ya bakati timana kabisa oshesi oshesi oshesi.
sasa ni wangapi ndio wanatetemeka wanasema oh Yesu Yesu Yesu.
Ebakubala no molututu hapo Yesu Yesu.
Wanaanguka wanajigaragaza na mpusiere mvumbi wanasema Yesu.
Ibashishimuka kabisa baheduka.
Wanasisimuka wanasisimuka kabisa.
Amen. Lakini babirisheshagana ebinywa by'omughulhu ebikabohesana y'abana b'omungu b'omubughuma kusudi babye na nzuma ngime mobiliti imani moja na ubatizo mmoja.
Lakini wamekataa neno la wakati. Bibi inaunganisha watu wa Mungu mmoja. Jua kuwa na imani moja, ubatizo mmoja.
Amen. Na Mungu mmoja na roho moja. Nero sasa twamahikirayi munabwire.
Sasa leo tumefikia wapi?
Lakini obutsemere mwese yemwishisha Yesu Kristo
Lakini kufurahia ndani ya Yesu Kristo,
utichiririe binywa bikuwiwe ebyosi by'omughulhu.
usipoamini maneno yake yote ya wakati,
Neryo Mungu akisha kwira kolonde luhande.
pale Mungu atakuweka kwingine upande.
Twimaye tukayaluma
Tuchukue tukienda mwisho
Mathayo kipande yake ya 10.
Mathayo 10.
Mungu atuatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Mathayo sura 10.
Mathayo sura 10.
Basi ukatumira mulondo yo
Utukamatile shairi
owo 32
wa 32.
na makumi hadi 40 ama utavuka tu hivi.
Basi kila mtu anayekiri mbele ya watu, kila mtu anayenikiri mbele ya watu, nitamukiri vile vile mbele ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amen.
Lakini kila mtu atakayenikana mbele ya watu, nitamkana vile vile mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Musifu.
Turajaho kwanza.
Acha kwanza pale.
Anayenikiri mbele za watu nami nitamkiri mbinguni. Amen. Kumbe wamekuwa watu wengi wenye wako na kirikiri huku Mungu. Lakini maandiko iko imesema tena mbele kule seme na mashetani ndio kana mkiri. Amen.
Na mapepo wanamkiri.
Haleluya. Mtu akinikiri mbele za watu nami nitamkiri mbele za Mungu. Amen. Mungu atusaidie, nisaidie. Chekale kasuko mutaje kashendo machiro bakani batizia. Amen.
Sasa mimi ndara usiku akina nibatiza.
Kumbe chindu munye kushakolekana mulirosha bandu.
Inaomba ile jambo ifanyike na mbele ya watu.
Haleluya. Amen. Tinje mama namabihongoka.
Mimi mama nimeamua kutoka, kuondoka.
Sine chirikano na barua yenyu olubatizo yeyi.
Mimi sijali hii barua yenye ubatizo njoo hii.
Abushanga bwenyu bobu.
Sapuli yenyu hii.
Kusi akarte kenyu kalabe kaka.
Ama cheti chenyu njoo hiki.
Eryo ngayabuga emulirosha abandu omwetunji ndi namahuma.
Mimi nenda semea mu watu, nenda kiri kwamba mimi nahama.
Namabiminya Yesu Kristo koyo namukama.
Nimejua kwamba Yesu Kristo ndio Bwana.
Nabalaiki babugha lubula bati oyo amayihamughula ndeke.
Na malaika mbinguni anasema huyu ameamua vizuri.
Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Ima ya verse 40 nerisha chima.
Chukua shairi ya 10 na kushuka.
Amen.
Yeye anayewapokea ninyi ananipokea mimi.
Amen. Amen.
Naye anayenipokea mimi anampokea yeye aliyenituma.
Ndiyo. Amen. Oh. Wabiryanjirira Mungu.
Je, umepokea Mungu?
Nera bande banene ati nabiryanjirira Mungu.
Watu wengi wanasema ndio nimempokea.
Nero wamemwanjirira Mungu atatuma.
Kama ulipokea mtu mwenye Mungu hakutuma,
Shutanjirira Mungu.
pale hakupokea Mungu.
Amen. Alinga andiko kwema bwaetie.
Nawaza vile ndio andiko nasema, yeye anayewapokea ninyi ananipokea mimi, naye anayepokea mimi naye anayepokea mimi anampokea yeye aliyenituma.
Tashasubaho. Haleluya. Amen. Amen. Ndiyo. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Ai, ito tukabya ngiro twakabya serebunia.
Sie tulipokea ule malitokea Bunia.
Ito twalia serekambala yomulishi.
Sie wote walitokea Kampala mundege.
Sawa.
Ndio.
Neryo Mungu yuwa na mtu muyukwe.
Je, Mungu ndio alituma huyu?
Amabesha tuma wano Mungu.
Kama hakutumwa na Mungu, abia kwako.
Sebareko. Haleluya. Nerule bendeke.
Sasa utazame vizuri.
Oyo wanchirira.
Mwenye alipokea alikaribisha
Yesu Kristo tishendi shechimira buyora kasiraho mamwanya.
Yesu Kristo hata tokea hapa mwanga kia Butembo.
Amamulu obusabuli ono.
Wakati ya wokovu huu.
Amene. Akandiko makongo erilabira omundu mulebe.
Atafika Mkongo kupitia mtu fulani.
Nero mabyanchirira ebyo mundu oyo kabibuga.
Sasa ukipokea mambo yenye yule mtu anasema ambayo vinatoka kwa Mungu, Pale nimepokea Mungu.
Bikalwa kwa Mungu, imo wamanchirira Mungu. Amene. Wanganuka hala muti nabiryanchirira Mungu kakiri ukakiri ukakiri.
Unaweza kuwa unajisifu eti nimepokea Mungu na kiri na kiri na kiri.
Kwesi uli omo makosa.
Pale nuko ndani ya makosa.
Amen. Wanganuka ya halamu kakiri Yesu kakiri Yesu kakiri Yesu ukichiria uti nabirangirira Yesu.
Unaweza jisifu unajisifu unakiri unakiri eti umepokea Kristo.
Unahambene neriendelesha richinyonga kwa chikenda chikatambuka.
Na huko unashika na maana na neno kisi kunaenda
Esa eyo eguliko.
pale huko kabisa.
Amene. Chikaleka oyo wabirihamba kwa chikaghenda
Ndio maana ule mwanashika neno kisi natembea asiogope.
shekwe buba. Mungu atuwatike sana.
Mungu atusaidie sana.
Nabo Banyamwanga kendelera bati musiogope.
Na pale ndio Bwana anaendelea kusema usiogope.
Haleluya. Ninyi kundi ndogo musiogope. Kwa sababu na muko naendelea gisi neno linatembeaka. Bwana tusaidie sana, amen. Na mwenye hayaanza safari, anje safari kupitia kuamini Bwana wetu Yesu Kristo ni uzima. Na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo naendelea niko natusaidia ni neno la wakati. Na unakula meza ya Bwana gisi inavyokuliwa isiyo na chachu na sukari yoyote ile na divai halisi ya kutoka mizabibu, hapana matunda ya mutembwe. Ai, bakaitwa mawowu yokomusha
Wanakata bawoko mubonde,
butuka kukotremesha ya Bwana.
wanasema tunatengeneza meza ya Bwana.
Uneshomuka mama lokomuti kumbe twamubuka.
Unajua Bwana alikufa kumuti, kumbe tunamkumbuka.
Ayo wano komeza ya Bwana yiringeyo
Mwenye anashiriki meza ya Bwana saa ile na banikula
nabalyayo ni pirati byoshi ni korotio.
yote ni bandia.
Sahale chendo.
Hakuna kitu.
Amene. Sahale chindu kabisa.
Hakuna kitu kabisa.
Amulondo wa mwisho mukenganyira lero na mabila bilyaho.
Shairi ya mwisho mtanihurumia nimepitizia.
Timotheo wa pili 1
Timotheo wa pili 1,
mstari ya 8.
Timotheo wa pili 1 shairi ya 8.
Timotheo ya pili 1 mstari ya 8.
Basi usione haya kwa kushuhuda wa Bwana wetu wala kwa mimi mfungwa wake.
Ne. Ehe. Basi twiraja.
Lakini uvumilie taabu pamoja na habari njema kwa nguvu za Mungu.
Ne. Twiraja.
Acha pale.
Amen. Témoigner Jésus Christ
Ushuhudie Bwana Yesu Kristo
na mimi Tona tukashaishibo. Sebakashiba bakahubiriari wa Frank.
Tulikuwa na ogopi, walikuwa natuogopesha, sema batakuwa na wahubiria kule Frank.
Sebakashiba bakahubiriari wa Branham.
Batakuwa wanawahubiria kule Branham.
Ibwi inywe akabure kando Branham Branham.
Sasa je, kila kitu Branham.
Amen. Oh Yesu. Na hii wakati ushuhudie Kristo Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Na ukikuta pastor niko nasema hata unajua basi tuko na mtumwa mwaminifu Frank. Wewe usishangale, mie sitashangala. Amen. Kushuhudia wote wawili. Ukasomerahe yeye tu.
Unasomea wapi hapana?
Ngana soma tu ukasomerahe ya bojora.
Mimi nasomaka tu, nasomea wapi Butembo?
Wakulie shishoni sheruti ukasomera wa bale polo kute wa ale.
Unakufa ya kusema mimi nasomea kwa pale Paul na Ale.
Unapaswa shuhudia na yule ambaye anakupatia neno la wakati. Yeye ndio alikutokea na Mungu akakuletea Mungu. Amen. Me wengine wale wote wenye walitoka na habeko na continuity ya parole, habeko na Mungu. Bwana wabariki.
Ni karibu ya Yesu, tutamushangilia naye usifiwe. Yesu Mwokozi mzuri usifiwe, usifiwe Yesu Kristo. Akuo usifiwe, usifiwe Yesu Kristo. Mwokozi mzuri kabisa, usifiwe. Yesu Kristo. Tuombe Mungu sisi sote. Asante. Asante kutushughulikia. Asante Seigneur Jésus Christ. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus Christ. Kuamini pasipo kuona inafaa.
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa, usifiwe Yesu Kristo, Bwana kuona mbingu. Amen. Mungu abariki neno lake na abariki mtumishi wake mjina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Kuko kukiri kuzuri na kukiri kubaya. La vraie confession et la fausse confession. Pepo zikasema Yesu, zikamutaya, zikamutaya, zikamutaya. Na Petro naye akasema habari zake. Sema wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Pepo zilimtaya Kristo na Petro naye akasema Kristo. Ndio maana Rome balitusomea hiyo hapa, inasema kama unakiri Yesu kukinywa yako na unaamini mumoyo. Shetani yeye anaweza kiri kukinywa lakini mumoyo haamini. Sababu maandiko nasema ndani ya moyo wake mfo ya kere yake iko uongo njiko mule ndani. Ndio maana yeye anakiri mkinywa lakini mumoyo na hamuna kitu. Ndio maana inakuwa false confession, sababu inatoka mkinywa lakini ndani na hamuna kitu. Lakini wakati unakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na unaamini moyoni mwako, maandiko nasema utaokolewa. Yaani ni wokovu, sababu inaanja mule ndani. Bwana abariki neno lake ndani ya mioyo yetu mjina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Tutolee Mungu sadaka zetu.
Vivant en Jésus-Christ, dans le secours, dans tes
Naona mzee Deware katikati yetu, pia utusalimie. Pia utusalimie.
Mungu awabariki nanyi wote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema tunashukuru tena Mungu mwenye aliweza kutufikisha mahali hapa. Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Ndio nilikuya niko na programu zenye Mungu tu ndiye aliweza kuruhusu. Mama yangu mzazi aliweza kufariki mahali hapa, njoo niko kukilio kule kunyumba, na pamoja ile niligonjwa, nilifika tulimzika lundi na alikufaka vendredi. Sasa mwa ile wakati kusha maliza kumzika nikagonjwa sana, njo niko nikala kunyumba kule Mutiri, me kilio tuko nakifanyia kwa gra kule nani Kitatumba. Na ikiwa mapenzi ya Mungu hivi nishasikia kama kasandika nanja rudia na nitaweza kutoka kose lundi kama Mungu anaweza pendezwa na ile programu. Me mpokee wasalimio ya wapendwa wa pale Somikivu pale Lueshe waliwasalimia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Mungu akubariki katikati yetu na endelee kukufariji. Tutaunganishwa na ndugu yetu Ale kwa ajili ya maombi ya kuondoka. Tutaondoka hapa siku ya Jumapili. Kesho programu ya radio ni 20h mpaka 20h45 kusa 3 FM, na siku ya Jumapili Ecole de Dimanche 8h mpaka 8h45, na makutano ni kuanza 9h. Tutaomba Mungu.
Bwana wetu Yesu Kristo, limeandikwa tena ndani ya Matendo ya Mitume 4:12, hakuna jina lingine ambalo lilipewa wanadamu kusudi wapate wokovu isipokuwa ni jina lako Yesu Kristo. Tunashukuru kwa hilo jina, kila ulimi ukiri, kwa hilo jina kila goti lipigwe. Tunashukuru kwani kupitia maandiko matakatifu umetuambia kwamba kila tendo tunaweza tukafanya kwa neno na kwa tendo, tufanye yote mujina lako Yesu Kristo. Aksanti, kwani na habari njema ulisema iwe masamaha, iwe mahubiri, iwe ubatizo, yote yafanyike mujina lako Yesu Kristo. Aksanti sana kwa hilo jina hili. Acha isikuwe tu mahubiri, acha hilo jina Bwana liwe msaada kila mmoja wetu ndani ya maisha yetu. Bariki mhuduma ambao umetumia jioni ya leo, sadaka moja ya kumi, nyimbo zetu, presence yetu, utubariki tena sote. Tupatie kuishi matayarisho yetu, tupatie kukuwe obéissant à la parole, endelee ukaomba mwetu kutenda na kufanya emokozi. Tupatie tuwe obéissant réellement, tuishi aya hiyo preparation yetu, tukingojelea Bwana mvua ya mwisho mulimwengu. Seigneur, bariki mzamu ulioweka juu yetu, we Mokozi. Bariki wadomestiki mahali popote wanakuwa, bariki kazi yako ulimwenguni, Bariki kazi yako Butembo. Wenza wetu Seigneur ambao wanakuwa miongoni mwetu, sejuru zao, mpendwa Dewar, mpendwa Sosten, mpendwa Mutsuva, uendelee ukawalinda ndani ya hiyo mugine, e Mwokozi. Acha salama yako Seigneur, tembe na kila mmoja wetu Bwana, jina lako Yesu Kristo, amina.
Twende na salama Bwana Yesu Kristo. Amen.
Tu es là.
Qui nous fait vivre, il est là, au cœur de nos vies. Vivant,
Tu es là.
Il est là, au cœur de nos vies.
Et c'est toi,
Et c'est toi qui nous fais vivre. Il est là, au cœur de nos vies. Dieu vivant, oh Jésus-Christ.